Kuhakikishia mashirikiano yetu, kwa sababu tumekuwa na mashirikiano hayo muda mrefu.
Asante sana.
Sisi moja katika portfolio yetu, ofisi ya makamu wa kwanza ni mazingira, na mazingira ni mambo ambayo tuna coordinate katika Jamhuri ya Muungano. Tumekuwa na kamati ya bunge si zamani sana, miezi michache iliyopita, ambayo walikuja kuangalia shughuli ambazo zinafanyika Zanzibar pia katika mazingira. Kwa hiyo tumejenga ushirikiano wa karibu, lakini pia tunashughulikia masuala ya madawa ya kulevya ambayo ni global universal problem. Kwa hivyo kwa sisi tunaona ni fursa kubwa taasisi za pande hizi mbili kushirikiana katika masuala haya, sababu dunia yenyewe inashirikiana.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo ofisini kwake Migombani jijini Zanzibar, akiongea na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson aliyewasili hapo ili kujitambulisha. Aidha, Mheshimiwa Othman amelishauri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujenga uelewa mpana kwa wabunge juu ya sekta mbalimbali zikiwemo za uchumi, diplomasia, usalama, utamaduni na maendeleo kwa ujumla, utakaozingatia pia athari na utendaji wa majukumu yake, ikiwemo utungaji wa sheria zinazoigusa Zanzibar kama nchi yenye mipango yake inayojitegemea.
Mbunge anaelewa almost kila kitu cha serikali moja, lakini is totally unaware ya kinachoendelea kwenye serikali nyingine. Na bado lakini yumo kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, ana legislate on people na kwenye chombo ambacho kinasimamia hawa watu ambacho completely hakifahamu. Sasa nadhani hili ni jambo lilikuwa tungelitazama namna gani tunaweza tunasema, nakumbuka I don't know kama ilikuwa ni 2010 au nini, lakini kutoka hasa watendaji na baadhi ya viongozi hapa wakaja wakashiriki kwenye induction ya wabunge kwenye bunge kuhusiana basi kuwapa fursa wabunge kuelewa kuhusu Zanzibar. Si kama hilo halifanyiki, basi tungeomba kwamba tunadhani litasaidia.
Naye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuipa mashirikiano taasisi yake na kuahidi kuongoza kwa ajili ya maslahi ya wananchi na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Sasa kwa kuwa tangu nichaguliwe tulikuwa hatujaonana, basi nikasema nitumie fursa hii kuja kukusalimu, lakini pia pamoja na kushukuru kuhusu ushirikiano uliopo, niseme kwamba ushirikiano uliopo baada ya kuchaguliwa basi tutaendelea kushirikiana na nyinyi viongozi wetu, tunawategemea sana katika yale yote ambayo tunayafanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake.
Nikiripoti Abeidi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.